Yanawezekana alipo Bwana, alipo Bwana, ishara ya kwamba tunaweza imba. Mwingine akachukue nafasi kama yeye. Yanawezekana. Alipo. Ukiamini ya kwamba Yanawezekana. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ndiye Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Inua tu sauti yako mbele za Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Hakuna jambo lililo gumu mbele za Bwana. Inua tu mikono yako, inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie wewe ndiye Mungu usiyeshindwa. Hakuna jambo linalokushinda, kama ni amani, kama ni uzima, Patikana kwako Simba wa Yuda, wewe ndiye Mungu usiyeshindwa. Hata mchana wa leo Bwana unaenda kutushindania, maana wewe ndiye mshindi wa washindi. Mwinulie tu Bwana sauti yako, mwambie wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nenda ukatende kama Mungu, nenda ukaponye kama wewe Bwana, maana ushindi na jambo lolote. Hakuna jambo lililo gumu mbele za Bwana, hakuna magonjwa yasiyopona mbele za Bwana, hakuna lolote lisilowezekana. Wewe ndiye mshindi, Bwana wa majeshi. Mwambie Bwana tunaweza, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hata mchana leo huendi kushindwa. Asante. Mimina tu moyo wako mbele za muumbaji wako, mimina moyo wako mbele za muumbaji wako. Anakujua vyema, anashuka mchana wa leo kupitia neno lake akaweze kuzuru mahali hapa. Bwana sikupite.
Ite jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninahitaji kukushukuru siku ya leo. Kanisa tuweze kusimama waliokaa. Watoto tusimame. Asante. Tunalibariki jina lako Bwana Yesu. Tawala, tawala ibada hii kwa vile ulivyoonekana kuanzia asubuhi hata mchana wa leo, Bwana ukaweze kuonekana. Asante, tunakushukuru Bwana, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, unapendeza. Asante Yesu. Tunalibariki jina lako Baba. Umekuwa nasi kuanzia Jumatatu hadi siku ya leo. Bwana, tunaliinua jina lako, tunasema ni asante kwa ukuu wako. Asante Baba yangu kwa ajili ya uzima, umetulinda Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Pokea sifa, adhama zote zikurudie wewe. Asante Bwana, unastahili, unaweza. Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Iba Bwana, ni wewe tu Bwana, Iba Bwana, Iba Yesu, Iba Yesu, Iba Yesu, Iba,
Ni wewe tu.
Iba Yahweh, Iba Yahweh.
Ni wewe tu. Yahweh, ni wewe tu.
Asante Bwana, hakika ni wewe tu unastahili, unaweza. Tunakukaribisha Roho wa Bwana ukatamalaki kwa ibada hii. Mtumishi wa Mungu, omba kwa ajili ya neno.
Bwana, tunaja mbele zako nasema ni asante.
Asante Yesu.
Tunakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako, ee Mfalme. Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi tokea asubuhi Bwana. Tunasema ni asante hata kwa ajili ya taifa letu Bwana, tumekuwa tukiliombea Bwana.
Ndio Bwana,
Tunakushukuru kwa amani ambayo umetukirimia kama taifa, hata Bwana tunaweza kusanyika na kukuabudu. Tunasema ni asante, hatuchukulii kuwa ni jambo la kawaida Bwana, maana kuna wengi hawana amani, hawezi kusanyika na kuabudu kwa ajili ya jina lako, lakini Mungu wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi.
asante Yesu. O Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana.
Hakika Mungu wewe ni mwaminifu, tunasema ni asante.
Asante.
Tunakushukuru kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu.
Uchi
Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu Bwana.
ndio Bwana.
Tunakushukuru hata kwa ajili ya watumishi wetu Jehova, maana umewatumia wiki nzima ukileta Baba neno lako kwa ajili ya taifa la Kenya.
Bwana Yesu,
Wapendwa wako wamekusanyika wiki nzima kuliita jina lako na kulitukuza wakisema ni asante. Asante hata kwa ajili ya neno kwa siku ya leo Bwana.
asante Yesu.
Hakika Bwana neno lalitoka bure Bwana. Mtumishi wako alisema tuombee taifa, maana kuna majira ya kila wakati ya kila jambo.
Oh Yesu,
Hakika ni majira ya kuombea taifa letu, tunasema ni asante. Tazama imefika majira ya neno Bwana, anasema ni asante. Mtumishi wako amesimama madhabahuni tayari kwa ajili ya neno kwa ajili ya taifa letu. Baba, namleta mbele zako na mkabidhi mkononi mwako Jehova. Mtumie kama chombo Bwana asubuhi ya leo. Mtie mafuta mabichi, ee Mfalme wa amani. Wacha Roho wako uwe juu yake Bwana, na utumie kwa njia iliyo kipekee Bwana, maana roho yako tayari ushamweka juu yake Bwana. Asante maana unamtumia tu kama chombo.
asante.
Wacha sifa na utukufu utakurudia wewe Bwana. Yule tunamkataa mahali hapa ni yule mwovu shetani ambaye anainuka wakati wa neno Baba, tunamkataa na hila zake zote, tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo Kristo.
Tunakataa, tunasambaratisha, ana mamlaka na uweza.
Takasa Baba kwa ibada iko damu ya Yesu.
Oh Yesu,
Damu yako iweze kunena mema juu ya maisha yetu. Wacha Roho wako Mtakatifu itawale na itamalaki mahali hapa. Baba, tutakapokamilisha ibada, sifa na utukufu tutakurejeshea ewe Mfalme.
ndio Bwana.
Uhimidiwe, uinuliwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Makofi, makofi, makofi! Kanisa tupige makofi, makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Mwambie jirani, Bwana, toa baridi katika nyumba ya Bwana, maana siku ya leo ni siku ya shukurani. Makofi ya juu na vigelegele. Haleluya! Unajua ukuta wa Yeriko haukuvunjwa kwa maombi, bali kwa shangwe na vigelegele. Sijui Yeriko yako siku ya leo ni nini? Vile utapaza sauti, ndio vile ukuta utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakusihi katika jina la Yesu, kama Mungu amekupatia sauti, itumie, sije Bartimayo hatimaye aliyekaa pale nje akapaza sauti yake ikaja kwa madhabahu. Maana Bartimayo hako njiani anapita amekaa. Haleluya! Kwa hivyo ninakusihi wewe ambao uko kwa madhabahu, ninakuomba ukaweze kupiga shangwe ninapoenda kuhesabu 1 mpaka 3. Haleluya! 1, sema Yesu. 1, 2, 3.
Kukaa. Haleluya. Shangazwa na neema yako Yesu, asante kwa wema. Fungua nami kitabu cha Zaburi 100 mstari ule wa 4 na wa 5. Haleluya. Siku ya leo tunaenda kumshukuru Bwana, na ujumbe unasema ya kwamba haleluya, ni ule ujumbe tulikuwa nayo Jumapili iliyopita. Kwa hivyo hii ni sehemu ya pili. Mimi ndimi mlango. Biblia inasema, umepata mahali hapo, Zaburi 100. Haleluya. Unaenda kubarikiwa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie wanaotutazama kwa runinga zao, tunawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Tupigie pia wageni wetu ambao wametoka mbali, wengine wametoka maeneo haya. Tuwakaribishe jamani kwa shangwe na vigelegele. Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ingieni malangoni ya hekalu lake kwa shukurani, ingieni katika nyua zake kwa sifa, mshukuruni na kulisifu jina lake. Mwenyezi Mungu ni mwema, fadhili zake zadumu milele, na uaminifu wake katika vizazi hadi vizazi. Na Bwana abariki maandiko yake matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu shukurani, lakini ujumbe wetu ni ule ule. Haleluya. Mimi ndimi mlango. Huyo ni Yesu Kristo. Na Biblia inasema ingieni malango yake kwa sifa na shukurani. Haleluya. Mtoto wa Mungu unaenda kubarikiwa. Tumebarikiwa asubuhi ya leo kwa ibada ya kwanza, ibada ya pili na ibada ya tatu sasa. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye ameweza kufunga kwa siku 21. Bwana wakubariki sana. Tujipigie makofi jamani. Maana baada ya ibada hii ndio tunaenda kumaliza maombi yetu ambayo tulikuwa nayo mwaka huu. Haleluya. Inabidi kabisa katika moyo wangu 100% inaenda kuwa sehemu yako. Hata na wewe unanitazama unaenda kubarikiwa. Yale haujafanya kwa miaka mingi, mwaka huu ni mwaka wako. Haijalishi wanadamu wamekaa mlangoni, lakini Yesu anaenda kuondoa. Siri ni shukurani na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupigie watumishi wa Mungu makofi. Tumekuwa nao hapa wiki jana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Nimesoma Biblia na nikatambua ya kwamba watu wengi waliokataliwa huwa ndio wako na moyo wa shukrani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunataka kumwona mtumishi wa Mungu Daudi. Kwa nini anasema maneno haya mazito? Na wewe kama ni mmoja wao wale watu ambao wamekataliwa, ninakuomba katika jina la Yesu, Mshukuru Bwana na umsifu siku zote, maana wanadamu ni watu wa kukataa watu, lakini ukimshukuru Bwana na kumsifu watakupenda kwa lazima. Makofi na vigelegele. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 3 hadi pale nitakwambia usimamie. Nisomee mtumishi wa Mungu na uweze kupata uponyaji zaidi na zaidi.
Amen. Samueli wa kwanza sura ni ya 16, nitaanza mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta ya kule nitakayetaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana.
Oh yes.
Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, Je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
Endelea. Endelea.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yalakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Endelea.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Kabisa. Endelea.
Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli.
Weka alama mahali hapo. Endelea.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Haleluya. Oh Jesus.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa atakapokuja huku.
Endelea.
Basi akamtuma mtu, naye akamlete kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta,
Inuka umtie mafuta.
maana huyu ndiye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema ingieni malangoni mwake kwa shukurani. Haleluya. Biblia inasema kitabu ambacho kimesomwa ya kwamba mtumishi wa Mungu Sauli alikataliwa na Mungu. Na neno la Mungu linasema Mungu tayari alikuwa shamfuata ama shampata mfalme wa Israeli. Haleluya. Neno la Mungu linasema akamwambia mtumishi wake Samueli, nenda katika boma la Yese. Haleluya. Wewe unatoka kwa boma la kina nani? Weka jina lako hapo. Maana mafuta yanaenda kumiminwa kwa yule aliyekataliwa.
Na yule anaenda kuwa na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa, chukua fahali uende katika boma lile, na unapofika mahali pale, takasa wazee pamoja na watoto wa nyumba ya Yese. Haleluya. Na Biblia inasema wazee wakatetemeka, akawaambia, nimekuja kwa amani, siku ya leo nimekuja kutoa dhabihu. Kwa hivyo ninawaomba tukutaneni katika boma la Yese niwatakase pamoja na familia ya Yese. Na Biblia inasema haleluya. Unajua, haleluya, mgeni anapokuja ama mfalme anapokuja ama tuseme haleluya, mtu mashuhuri anakuja katika boma lenu, mama na baba huwa anaambia watoto, vaeni nguo nzuri, mwende mkaoge, uvae nguo nzuri, maana siku ya leo kuna sherehe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yese akachukua vijana wake 7, hakumwambia Daudi kama kuna mgeni mashuhuri anakuja katika boma. Nataka kuongea na mtu ambaye umekataliwa kwa miaka mingi. Neno la Bwana linaenda kukuinua asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umekataliwa, nataka nikwambie kibali cha Bwana kinaenda kukuinua na unaenda kutamanika tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Samueli akaanza kuletewa watoto wale ili aweze kuwawekea mafuta. Biblia inasema ya kwamba kijana wa kwanza aliyeitwa Eliabu alipotokelezea, Samueli akapendezwa na yeye, lakini hakuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta mwingine Abinadabu, lakini hakuwa yeye. Akaleta Shama, lakini hakuwa yeye. Mtumishi wa Mungu Samueli akauliza, jamani, hawa watoto wote 7 ndio watoto wa boma hili? Haleluya. Akaambiwa, mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba kwani ni hawa peke yake? Yese akasema kuna mdogo. Haleluya. Yesu anataka kadogo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani kuna mdogo. Mwambie kuna mdogo anachunga kondoo kule msituni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu walikuwa wameshajitakasa, wamevaa nguo nzuri, wanameremeta katika boma la Yesu. Nataka upate kitu siku ya leo ili uwe na moyo wa shukurani na sifa. Haleluya. Sasa Biblia inasema Samueli akamwambia Yese, tumana mtu akamlete huyo kijana. Neno la Mungu linasema wakaenda kumtafuta Daudi. Na Biblia inasema kijana akaja na nguo zake. Haleluya. Nguo jamani za uchungaji. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Samueli akaambiwa na Mungu, inuka ukamwekee mafuta. Na kitu watu hawajapata hapa. Haleluya. Daudi alipofika langoni, haleluya, Mungu akaongea kwa nabii akamwambia, inuka umtie mafuta. Hakuambiwa mtakase kwanza.
Kumwambia aende aoge awe msafi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitamshukuru Bwana malangoni pake, maana sistahili kuitwa mke wa mtu, sistahili kuitwa. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, lakini ni neema imenibeba. Kwa hiyo nitamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, ninataka nikwambie, kama ulikataliwa kwa ndoa, mshukuru Bwana, kwa sababu kuna yule alikaa kwa ndoa na akachinjwa akazikwa. Kuna mtu alisafiri akagongwa na basi ikaanguka na akafa, lakini wewe, haleluya, ingieni langoni mwake kwa shukurani. Daudi alipofika langoni, mafuta yakamwita. Haleluya. Watu waliokataliwa huwa wako na shukrani ndani ya mioyo yao. Ninakusihi katika jina la Yesu, kuwa na shukrani unapoingia katika yale malango, mshukuru Bwana. Haleluya. Maana Daudi alikuwa hafai mbele ya macho ya baba yake, alikuwa hafai mbele ya ndugu zake, lakini kwa Mungu alikuwa anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angalii mavazi yako, anaangalia mtu wa ndani. Samueli alipomtazama Eliabu, alimwangalia na macho haya ninayokutazama nayo. Unaweza kuwa na nguo nzuri, lakini ndani yako ukawa mweusi. Shetani ashinde. Unaweza kuwa umeremeta, ni mrembo, lakini ndani yako ni mapooza. Nimekuja kusema kwa wale waliokataliwa, haleluya, kuna baraka Bwana anaenda kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajua ya kwamba sistahili. Fungua nami kitabu cha Zaburi 118 kuanzia mstari wa 19 hadi 20. Haleluya. Nabarikiwa, nabarikiwa, nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na wokovu wako Yesu, asante kwa wokovu. Nashangazwa na rehema zako Yesu.
Asante.
Nisomee mahali hapo.
Zaburi 118 mstari wa 19.
Yes.
Nifungulieni malango ya haki,
Nifungulieni malango ya haki.
nitaingia na kumshukuru Bwana.
Endelea.
Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia.
Yes. Endelea.
Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu.
Oh yes. Endelea dada.
Jiwe walilolikataa
Jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe la pembeni.
limekuwa jiwe kuu la
Nimekuja kukutangazia siku ya leo ya kwamba unaenda kuwa jiwe la pembeni. Waliokukataa, haleluya, Anaenda kukutia mafuta utamanike. Haleluya. Biashara yako itainuka tena, watoto wako watakuwa baraka tena, maana umejawa na moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anasema, nitaingia langoni mwako kwa shukurani, kwa sababu hakustahili kuwa mfalme, hakustahili kuwa bora kushinda ndugu zake. Ndio maana amejawa na shukurani ndani ya moyo wake. Mtoto wa Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu, jawa na shukurani. Wakati unamsifu Bwana, wakati uko nyumbani, mshukuru Bwana. Hata kwa ajili ya hiyo biashara mshukuru Bwana. Hata kwa ajili ya hiyo ndoa mshukuru Bwana. Hata kwa ile ujana wako mshukuru Bwana. Kwa huduma hii tumshukuru Bwana, maana kuna watu walianzisha huduma na leo bado wanalipa mahali ambapo wanaabudia Mungu. Wengine washiriki wametoroka baada wamejua ya kwamba mwezi unaenda kufika kulipa ile holo. Lakini wewe, ninakusihi kanisa, tumshukuru Bwana kwa sababu alitupatia sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Mwanzo 29:31 tunataka kuona wadada wawili katika nyumba moja waliolewa, lakini Biblia inasema kuna mmoja alikataliwa, na alipokataliwa Bwana akaanza kufungua milango. Bwana anaanza kufungua milango. Nimekuja kuongea na mtu mahali hapa, haijalishi watu wamekukataa namna gani, nataka nikwambie Mungu amekukumbatia. Haleluya. Na Bwana anaenda kuachilia milango mipya ili ukaweze kubarikiwa na Bwana akaweze kukutenda mema. Hebu fungua mahali hapo tupate kitu mahali hapo ndio turudi kwa Daudi.
Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafunga tumbo lake, bali Raheli alikuwa azai.
Ehe. Endelea.
Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda.
Endelea. Endelea.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni.
Aha. Oh yes. Endelea.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu.
Aha. Yes. Endelea.
Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi.
Endelea.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliokataliwa, mtumishi wa Mungu Opondo, wa Bwana wafungulia milango, maana wako na moyo wa shukrani na sifa. Haleluya. Sasa huyu dada, Biblia inasema ya kwamba alipoolewa na Yakobo, Yakobo hakumpenda, Yakobo alimkataa. Na Biblia inasema Mungu alipoona ya kwamba amekataliwa, akafungua tumbo lake. Nimekuja kusema siku ya leo, asubuhi ya leo, wewe ambao umekataliwa kazini, umekataliwa kwa hiyo ndoa, katika hiyo boma, Bwana anafungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akazaa mtoto wa kwanza, akamwita Rubeni. Napenda huyu dada kwa sababu yeye ndiye alikuwa anapatia watoto wake majina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema yule bwana Yakobo akakataa kupenda, akamzalia tena, Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa pili.
Yakazidi kumchukia. Biblia inasema akamzalia sasa mtoto wa tatu aliyeitwa Lawi. Hebu tusimame. Haleluya! Mwambie jirani, ondoa usingizi wewe. Haleluya! Maana waliokataliwa, Bwana Yesu asifiwe, wako na moyo wa shukurani. Huyu dada alipozaa mtoto wa tatu akamwita Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamaa bado akamkataa, akawa mpendi. Biblia inasema akazaa mtoto mwingine akamwita Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kabila la Israeli watoto hawa wawili, haleluya, ni muhimu sana katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kuhani pale na kuna simba wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo. Alikataliwa ndio, lakini alikuwa na sifa ndani ya moyo wake, alikuwa na shukrani ndani ya moyo wake. Nimekuja kusema siku ya leo ya kwamba jawa na shukrani kama vile Daudi. Makofi na vigelegele. Hebu tukae chini sasa, turudi kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Haleluya. Nataka niseme jambo kwa familia ambazo ziko mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yese ni baba mwingine wa ajabu sana. Aliwanunulia watoto wake mavazi wote, lakini Daudi alikuwa anachunga kondoo za baba yake. Mzazi, ninakuomba usibague watoto. Kama unawanunulia nguo, wanunulie wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ninakusihi katika jina la Yesu, wanunulie wote. Mzazi, unanisikia? Chakula ambacho unakula wewe, hata mjakazi akule hicho chakula. Piga makofi. Unajua kuna bomba zingine watoto wa Mungu hawezi kula meza moja na mjakazi. Nataka nikwambie wewe mwajiri, ujue kwamba unakutupa bahati yako. Huyo mtoto mchukue kama wako, maana Yesu hakumchukua Daudi kama mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umeolewa na kijana ama na mtoto, haleluya. Wewe mzee uliyeoa, thamini huyo mtoto sana, maana ukimtesa ama ukimfanyia mabaya, haleluya, huyo mtoto atatoka na baraka za baba lako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima turekebishe kitu katika nyumba ya Bwana. Tunaweza kuwa tunakuja katika nyumba ya Bwana, lakini asubuhi ya leo mume na mke wamepigana mandondi, shetani ashindwe. Haleluya. Sasa Daudi, imagine yeye yuko mahali yuko na baba ametayarisha watoto wake 7 na ameambia waende waoge, maana siku ya leo kuna baraka zinaenda kuachiliwa na pasta. Haleluya. Unajua nyakati za zamani watu waliheshimu sana watumishi wa Mungu. Hata kama alikuwa anakuja na kabaiskeli kake, haleluya. Hao mapastors walienda wapi? Hata kama atakuja na jamani viatu ambavyo zinaangalia juu na chini, haleluya. Lakini watu waliheshimu watumishi wa Mungu.
Ninawasihi katika jina la Yesu, mtumishi yoyote wa Mungu anayehubiri neno la Bwana, mheshimu na mwachie heshima zake. Sasa Yesu alipoingia mahali pale, wale watoto wakatakaswa. Lakini cha ajabu, Biblia inasema wote walikataliwa, lakini mmoja aliyekuwa amekataliwa na familia alikuwa kule anachunga kondoo, ndio mafuta yalipotoa kule yakamleta katika boma lao. Nataka unisikie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulikuwa na wakoma 10. Katika Luka mlango wa 17, nitafutia hapo. Na hawa wenye ukoma 10 wote walipaza sauti. Haleluya. Na walipopaza sauti, itazama, Yesu akawasikia. Na Yesu alipowasikia wote kwa sauti moja. Haleluya. Biblia inasema Yesu aliwasikia, na Yesu akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Na Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. 9 walikuwa Wayahudi, lakini mmoja alikuwa ni Msamaria. Nataka unipate. Watoto wa Yese 7 walikuwa kwa boma, maana baba yao aliwaambia ya kwamba leo kuna mgeni mashuhuri anakuja. Lakini mmoja alikataliwa, akawa yuko anachunga kondoo msituni. Haleluya. Sasa Biblia inasema wale wenye ukoma wa 10 walipoanza kutembea, wote walikuwa waende hekaluni, wote walikuwa wakifika mlangoni wamshukuru Bwana kwa sababu amewatakasa. Lakini Biblia inasema walipojiona ya kwamba wametakasika, mmoja peke yake ndiye akarudi kwa Yesu. Kwa nini ni mmoja? Haleluya. Hawa 9 wote walikuwa wameokoka. Unajua watu wakiwa kwa lugha moja, wanaongea kwa sauti moja, wanaweza kusengenya yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa walipoona wamepona, Biblia inasema wakaenda zao, kila mmoja kwa boma lake. Lakini huyu mgeni aliyekuwa Msamaria, unajua hawa 9 walipokuwa wanatembea walienda wakamtenga. Pata ufunuo wa neno la Bwana. Maana hawa walikuwa na miji yao, wanaenda kwa nyumba zao, lakini huyu Msamaria ilikuwa kwenda kwao ilikuwa ni hatua. So yeye mahali pa kurudi ilikuwa aende kwa Yesu amshukuru, maana wote walipaza sauti, Yesu akawasikia na akawanenea baraka za uponyaji. Na huyu jamaa Msamaria aliporudi kwa Yesu, alipofika langoni, alipaza sauti ya shukurani, Akimwambia Yesu ni asante, na akapiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waliokataliwa ndio huwa wako na moyo wa shukrani, maana wanajua hata hii gari ninapoendesha sio kwa nguvu zangu, ni Yesu amenipa. Hata kama nimejenga nyumba hii unaiona ni nzuri, sio kwa nguvu zangu ama mshahara wangu ndio maana nimejenga, ni Yesu. Hata kama niko na mume mzuri, mke mzuri, wacha kuturingia wewe, ni Yesu ndiye amekupatia. Kuwa na moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa na wanaume wazuri na wake wazuri. Haleluya. Usije ukawadharau, usije ukaweza kuwasema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hujui ni nini ilimtoa kwa hiyo ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuwa na moyo wa shukurani. Maana wengine waliendelea wakatolewa macho, wakachomwa na maji. Wewe umekuwa kila wakati unanena watu vibaya. Ninakusihi, badilisha kinywa chako, umshukuru Bwana. Maana huduma ni neema ya Bwana, ndoa ni neema ya Bwana, safari ni neema ya Bwana. Inanipasa mimi na wewe tumshukuru Bwana. Hata nami ninayehubiri mahali hapa, kuna watu wana sauti, kuna watu wanaofunua neno la Bwana, lakini siwezi kujisifu, lazima nimsifu Bwana. Inuka usalimia watu wa saba, mwambie mshukuru Bwana wewe. Oh Jesus. Nitafutie nyimbo nyingine wewe. Sitaki kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema siku ya leo, wewe ambao uko na roho ya kukataliwa, watu wanakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kila kitu ni neema. Daudi alipofika malangoni akamshukuru Bwana, maana akasema, mimi nilikuwa sistahili, baba yangu amewavalisha ndugu zangu nguo safi, lakini vile mafuta yamenitafuta, nitaendelea kumshukuru Bwana. Usije ukajipiga kifua ati unajua kuhubiri sana, ati ninajua kuimba sana. Mshukuru Bwana. Kuna watu walikuwa wanaimba vizuri, akarushiwa tu sauti kakamatwa, mpaka leo haimbi. Shetani ashika. Kuwa na moyo wa shukurani. Wazee, hata tukiletewa chakula kwa meza tushukuru. Haleluya. Kuna watu waliletewa tu chakula hivi na wakakula na wakaenda kwa baba. Wewe shukuru hata kama ni omena. Hata kama ni kiboma, shukuru. Haleluya. Hata kama mzee atakubeba kwa hiyo boda, wewe sema vizuri kabisa, ninakaa vizuri. Haleluya. Maana usiposhukuru baiskeli, usiposhukuru boda, hata hiyo gari utashukuru. Kuwa na moyo wa shukurani. Daudi anasema, ingieni malangoni mwake kwa shukurani, kwa sababu anajua singeweza, singeweza.
Asifiwe. Ijumaa tunaenda kuwa na kesha, Bwana amejibu maombi. Yale siyoyaweza Bwana anaweza. Sana sana sana, imba.
Anaweza yale nisiyoyaweza Bwana.
Anaweza. Oh, Baba, ninaombea kanisa lako siku ya leo. Jehova jinsi angalia huyu baba, angalia huyu mzee, angalia huyu kijana. Baba, roho ya kukataliwa imekuwa ndani ya maisha yake. Ninaomba Baba ukamwezee, ukamwezee, ukamwezee Bwana, maana amejawa na moyo wa shukrani. Baba yangu, bariki kanisa lako. Sema la Bwana, mtoto wa Mungu, sema la Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante. Ima Bwana, sema la Bwana. Oh, sema la Bwana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Baba, umeponya taifa letu, umeponya viongozi. Baba, tunakushukuru. Asante Baba yangu, nikiwa katika madhabahu yako Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante kwa matendo yako makubwa na ya ajabu. Wengine tumekuwa tupo Bwana, wengine tumekuwa tumekufa, lakini kwa sababu ya neema, kwa sababu ya baraka zako za uhai tunayo tuko wazima. Anaweza.
Anaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena kulikuwa na wakoma wanne. Mtumishi wa Mungu Elisha akatabiri, akasema kesho masaa kama haya kipimo cha unga kinaenda kuuzwa shekeli 2. Lakini Biblia inasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa hajajawa na shukurani ndani yake. Yeye alitegemea pesa, alitegemea jamani crown ya ufalme wake. Akasema ya kwamba hata kama madirisha ya mbinguni siku ya leo itafunguka na mvua inyeshe, hakuna mimea tutaweza kupata. Shetani ashindwe. Huyo anasema ya kwamba unga kesho itakuwa bei rahisi. Nataka nikwambie ya kwamba neno la nabii huwa lina uhai na lina uzima. Biblia inasema kesho yake kukawa na wakoma wanne, watu waliokataliwa walikaa langoni, nje ya lango, hakuna mtu aliyowaruhusu. Maana unajua ulipokuwa na ukoma, Mama Samson, ulikuwa unawekwa kwa nguvu langoni usiingie mahali popote. Biblia inasema watu hawa wakaanza kusemezana, wakaanza kwa ushirika, wakisemezana. Unajua ushirika bila nyimbo hakuna ushirika. Wale wakoma wanne, Mama Susan, wakaanza kuimba yale yaweza Bwana anaweza. Wewe kama unajua Bwana anaweza, imba hiyo nyimbo, lakini kama ni pesa zako uko na 10,000 kinakuwashawasha, usiimbe. Hata kama ni milioni 10 ziko kwa banki, wewe unayenitazama, ninakusihi katika jina la Yesu, ujue Bwana amekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna mtu mahali hapo yuko kwa ibada, hata amekuja usubuhi, yule mwenye nyumba amekuja kumpokea, amesema ninataka pesa yangu, lakini nataka nikwambie Bwana anaenda kukuwezesha. Kama alituma kunguru wakati wa ukame, anaenda kutuma damu. Biblia inasema hawa Jamaa wakaanza kuimba. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaanza kuimba, wakaanza kuimba, na Biblia inasema wote wakasema, tukienda mjini watu wanakufa na njaa, tukienda shambani town watu wanafanya nini? Wacha tuendee hawa maadui. Haleluya, haleluya. Unajua, wachini niwaambie watoto wa Mungu, maadui wakubwa, haleluya, hawakuwa wale, haleluya, wale majeshi wa Arabia Washami, bali maadui wakubwa alikuwa ni yule anafanya kwa ofisi ya mfalme. Baada yeye alisema tayari haiwezekani. Kuna watu wamekuwa kinyume na taifa letu. Sifa ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale jamaa wakarauka asubuhi na mapema. Kabla hujatoka nyumbani, soma neno la Bwana, shukuru Bwana, anza kusifu unapoenda kazini. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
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 Nikimaliza kazi
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Na iwe iwe shangwe,
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale jamaa wakawa wanaimba nyimbo hiyo, na walipofika kwa lango la kwanza, hema ya kwanza, wakachukua pesa na dhahabu, wakaenda wakaziweka kwa benki. Kuna watu Bwana anaenda kuwatumia watu ili wawabariki. Hey, wakaingia kwa hema ya pili, wakakula na wakashiba. Haleluya! Na wakasema ili jambo tunafanya si vyema. Yaani walikuwa wamejawa na moyo wa shukurani ndani yao. Wanasema sio kwa uwezo wetu tumeweza kuleta unga katika nyumba ya Bwana. Biblia inasema wakawa wanabeba ile unga. Unajua yule adui alikuwa amekaa langoni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie siri asubuhi ya leo. Chochote kigumu katika maisha yako, soma neno, abudu, toka ukiimba sifa ukienda, utapata maadui na vile vizuizi vimetoweka. Hata wengine wako na mambo yao ili ya kesho wanashangaa, anajiuliza itakuwaje. Nataka nikwambie, Bwana anaenda kutumana mtu wa nne. Haleluya. Hiyo kesi unaenda kushinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Nisomee mtumishi wa Mungu, Wafalme wa Pili. Soma anzia mstari wa 9 hadi 20, 17 hadi 20 usikie. Naenda nikimaliza.
Wafalme wa Pili sura ni ya 7, ninaanzia mstari wa 17. Naye mfalme akaweka yule akida ambaye alitegemea mkononi mwake asimamie watu langoni, na watu wakamkanyanga langoni, akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia.
Sikia sasa.
Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya na kipimo cha unga mzuri wa shekeli ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa adui ni nani? Adui hawako wale wa shamba. Adui alikuwa yule jamaa anafanya kwa serikali ya yule mfalme. Maana maadui walikimbia, lakini aliyekufa ni yule alipinga neno la Bwana. Wakati wowote mtumishi wa Mungu anatoa unabii, shikilia hilo neno. Hata kama litakawia, endelea kuliamini, maana ni neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Elisha alituma lile neno, watu waliokuwa karibu na yeye hawakuchukua lile neno, maana walikuwa na roho ya ukawaida. Walijua tu Elisha ni yule yule kipara ananena tu ovyo ovyo. Watu waliokataliwa, wenye ukoma, wenye shukrani ndani ya mioyo yao, ndio wakabeba lile neno na unabii ukatimia. Na yule alikuwa anazuilia, haleluya, alikuwa amekaa langoni. Na Biblia inasema, Daudi anasema, msifuni Bwana katika malango yake, mshukuruni Bwana katika malango yake. Nisomee hiyo Zaburi 100 ninapomalizia niweze kuombea siku ya leo.
Zaburi 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa shukurani, kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Endelea.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Unasikia? Vizazi hata vizazi. Haleluya. Sisi ni kizazi sahihi. Jambo lililotendeka kwa Daudi wakati ambapo alikuwa anatafutwa na maadui wammalize, kila wakati alikuwa anasema, ingieni malangoni mwake kwa shukrani na sifa. Hata kama umepatana na mambo mangapi huko nje, ukiingia kwa yale malango, kuwa na moyo wa shukrani. Mwambie Bwana, ndio wamenikosea kazini, wametukana, mzee amenitukana, dada amenitukana, pale ninafanya biashara ninachukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiingia katika yale malango, unamwambia Bwana ni asante, maana nimepanda matatu na sikupata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tu hiyo shukrani, ili yale mabaya ambayo umefanyiwa ayafutilie mbali na uweze kupata amani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akawa anashangaa, yaani mimi kati ya wote ndio mafuta nimewekewa. Unajua, alisimama pale mlangoni sana, ikabidi mtumishi wa Mungu Samueli amfuate amwekee mafuta. That's why mtumishi wa Mungu anasema, mshukuruni Bwana mnapoingia malangoni pake. Haleluya. Siku zote unapoingia katika yale malango, Ujue ule uzima Bwana amekupatia ni wa bure. Haleluya. Tumikie Bwana. Juzi wakati tulikuwa na ibada hapa siku ya Ijumaa, niliona washiriki nikatamani kutokwa na machozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtumishi wa Mungu alipokuwa ananena, haleluya, mvua ikaanza kunyesha nyingi sana, na watumishi wa Mungu nikaona wanachukua dasa, wanapanguza haya madhabahu. Nataka niwaambie, mlikuwa mnafuta shida zenu, Bwana anaenda kuonekania. Ulikuwa mnaondoa magonjwa ndani ya maisha yenu, maana kuna siri wakati unaingia katika malangoni kwa Bwana. Hiyo ni sifa tosha na shukrani. Nimekuja kuambia kanisa siku ya leo ya kwamba mshukuruni Bwana kila wakati. Piteni malango ya hekalu lake kwa shukrani, ingieni katika nyua zake kwa sifa. Mshukuruni na kumsifu jina lake. Mwenyezi Mungu ni mwema, fadhili zake zadumu milele na uaminifu wake katika vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusihi kuwa kama huyu Lea. Lea alipoona kwamba hapendwi, amekataliwa, Biblia inasema alisema ya kwamba sasa nitawachana na mambo yote, nitamsifu Bwana, nitamshukuru Bwana. Ni nani leo siku ambayo amekuja katika nyumba ya Bwana? Tumshukuru kwa ajili ya maombi tuliyokuwa nayo siku 21. Tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ameponya huduma zetu, ameponya biashara zetu, kazi ya mikono yetu, ameponya taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, unaenda kuona mafanikio, unaenda kuona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuomba, mwambie Bwana ni asante, mshukuru kwa neema, kwa kibali. Mshukuru. Hiyo uzima uko nao ni kwa sababu ya Yesu. Imani yako Bwana, imani yako Bwana, imani yako Bwana, imani yako Bwana. Pokea sifa Yawe, pokea sifa Yawe,
Pokea sifa, pokea sifa Yawe, mali yako Bwana,
tumani yako Bwana,
mali yako,
tumani yako,
mali yako Bwana, tunashukuru.
tunakushukuru Baba,
Tunashukuru, tunashukuru kwa wema wako.
wema wako Bwana Yesu, asante, asante Baba,
Asante sana Bwana, tunakupenda.
tunakupenda, tunakupenda Yesu,
Tunakupenda, asante sana,
asante,
asante sana, asante sana, asante sana Mali yako
kubali yako Mshukuru Bwana sasa. Mshukuru kwa matendo yake. Mshukuru, mshukuru, mshukuru. Mwambie Bwana ni asante kwa uzima. Mwambie Bwana ni asante. Leo hii umekuwa uko jela, lakini kwa sababu ya neema Bwana amekuwezesha. Mshukuru, mshukuru kwa ajili ya hii ndoa, mshukuru kwa ajili ya huyo mke wako, mshukuru kwa ajili ya huyo mume wako, mshukuru, shukuru kwa ajili ya watoto, shukuru kwa huyo mzazi wako. Kuna wengine hawana wazazi. Ninakuomba katika jina la Yesu, watoto washukuru wazazi, mwambie Bwana ni asante kwa kunipatia wazazi. Wengine ni mayatima, hawajui kukimbilia mahali gani, bali wewe uko na wazazi. Ninakusihi katika jina la Yesu. Wengine hawana maboma, ninakuomba katika jina la Yesu, jifundishe kushukuru kama vile Daudi alivyoshukuru. Alijua ya kwamba sio kwa uwezo wake, alikataliwa hata na baba yake, alikataliwa hata na ndugu zake, lakini Bwana aliweza kumkumbatia. Mshukuru, mshukuru, shukuru Bwana. Watoto wako wamemaliza shule, wengine jamani hawakumaliza, wengine walipewa ujauzito wakiwa shuleni, lakini wewe watoto wako wangali ni wazima. Hata kama mtoto alipata ujauzito, shukuru Bwana kwa sababu ni uzima. Hata na uzima anatembea, unamuona. Mwambie Bwana ni asante. Tunashukuru kwa ajili ya taifa letu. Baba yangu, umetuokoa licha ya kwamba kuna siasa, lakini Bwana umetupatia amani. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya magavana zote, maseneta, MCAs, women rep wote Bwana, wachifu na wazee wa mitaa pamoja na wazee wa nyumba kumi. Baba, endelea kuwalinda. Asante Baba, asante kwa kaunti zote 47. Asante kwa ajili ya maombi ambayo tumekuwa nayo kwa siku ya 21. Baba, pokea sifa na adhama zote zikurudie wewe. Asante Bwana kwa maana umeenda kutuinua, umetupaka mafuta mabichi siku ya leo. Asante Simba wa Yuda. Asante. Kama si wewe Mwokozi, singesimama leo. Kama si wewe Mwokozi, ningekuwa kaburini. Kama si wewe Mwokozi, singesimama leo. Kama si wewe Mwokozi, ningezikwa kaburini. Uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe, uinuliwe, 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 Sema ya kwamba tuweze kuja kupiga magoti ili tuweze kumsifu huyu Bwana, tumshukuru. Maana Biblia inasema ya kwamba Daudi anasema ya kwamba tumshukuru Bwana tunapoingia nyumbani mwake. Ninakusihi katika jina la Yesu mpendwa, tembea tu tuweze kuweka machozi yetu katika madhabahu ya Bwana. Maana siku ya leo ni siku yetu ya 21 ya maombi tuliyokuwa nayo kama kanisa la Jesus Evangelical. Tuende tukamlilie Bwana, tumwambie Bwana ya kwamba ni asante. Tumshukuru kama vile Daudi alivyomshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni kumshukuru Bwana, ni kutoa machozi ya shukrani. Tumwambie Bwana ni asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa umbali ametuwezesha, sio kwa nguvu zetu, na vile umefanya Bwana anaenda kukushangaza. Kuna magonjwa anaenda kukuachilia tu, maana umechukua hatua ya imani ya kumshukuru Bwana. Usione haya mpendwa, ili si jambo tu la kanisa tu, lakini tunaenda sawa sawa na maandiko ya Bwana. Unapopiga magoti unapigia Yesu, haunipigii mimi mtumishi wa Bwana. Ninakusihi katika jina la Yesu, mimina moyo wako za shukrani kwa madhabahu ya Yesu. Maana Biblia inasema yule Msamaria alikuja akapiga magoti na akaanza kumshukuru Bwana. Na Biblia inasema Yesu akamtamkia ya kwamba nenda, imani yako imeweza kukufanya mzima. Sitakuombea mtoto wa Mungu, bali nitasoma Biblia hii ambaye Yesu alinena kwa ajili ya Msamaria. Ninakusihi katika jina la Yesu, mlilie Bwana, mshukuru, mwambie Bwana yale maombi nimeomba kwa amu ya kwanza mpaka leo, ninakushukuru maana umetimiza. Mshukuru, mlilie Bwana kama vile wamama umelia wakati walikuwa naimba nyimbo ile ya taifa. Mshukuru Bwana, mlilie, mwambie Bwana ni asante. Kumbe nimetambua ya kwamba siku ya leo Daudi alikataliwa, lakini kwa sababu alikuwa na moyo wa shukurani, Bwana alimuongezea na kumbariki. Aliweza kupigania kupitia kwa maadui zake. Maadui hawakumuona tena. Mshukuru Bwana, sikie, aone machozi ambayo unamwaga kwa madhabahu, ajue kwamba umejawa na moyo wa shukurani. Kama vile yule Msamaria alikuja kwa Yesu akapiga magoti, akalia, akamshukuru Yesu. Na Yesu alitamka neno moja, ninaenda kukutamkia neno moja, ya kwamba imani yako imekuponya na uweze kupata uzima. Chochote ambacho ulikuwa unaombea, Bwana tayari ametenda. Ameona kilio ya shukrani. Unajua mtoto wa Mungu, kuna shukrani ya machozi. Mwambie Bwana ni asante. Daudi alimshukuru Bwana kwa machozi, akiona vile Sauli alitaka kumwangamiza, akiona vile familia yao ilimkataa. Mshukuru Bwana kwa machozi. Baba, tunakulilia siku ya leo, tunasema ni asante kama kanisa. Asante Baba kwa maana umetenda. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uzima. Tunakushukuru Mesia. Angalia, nimeungana na wateule wako kama vile mtumishi wako Asa alivyonena wakati ambapo uliweza kuliponya taifa la Israeli, Wayahudi wote. Baba, siku ya leo tumekuinamia katika madhabahu yako, tumekuja kama yule Msamaria. Baba yangu, tunakuomba tukikushukuru kwa sababu ya huduma hii ya Jesus Evangelical.
Ndio maana tunasema ni asante kwa ajili ya mahitaji yetu Bwana, tupiganie, tubariki Simba wa Yuda, hata kwa ajili ya taifa letu Baba, tunakuomba siku ya leo tukikushukuru Bwana wa tano. Wacha Zaburi 100 mstari wa 4 na wa 5. Baba yangu umesema tukushukuru. Baba, nimepiga magoti pamoja na wateule wako, pamoja na watumishi wako, tukisema ya kwamba ni asante, tutakusifu, tutakushukuru kama vile Lea alivyomzaa mtumishi wako Yuda. Baba yangu alisema ya kwamba atang'ang'ana na wanadamu tena, bali atakusifu. Baba, tumejua siri siku ya leo ya kwamba tutakusifu, tutakushukuru, maana wewe ndio kimbilio letu. Tushukuru Baba. Wengine wako na magonjwa ambayo yamekatalia katika miili yao. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu ukafanye uponyaji kupitia kwa shukrani, ukaponye baba huyu. Angalia Bwana, alikuwa anapitia changamoto kali katika afya yake. Ninaomba kwa ajili ya shukrani, Bwana ukamwondolee siku ya leo, ikawe ni siku mpya, ikawe ni mwanzo mpya. Kuna huyu amedaiwa madeni kila mahali, roho ya umasikini. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu ukamtende mema. Bado dakika 5, mshukuru Bwana, mlilie Bwana kwa shukrani, mwambie Bwana, Bwana akutetee kupitia kwa shukrani. Daudi anasema ingieni malangoni pake kwa shukrani, maana jambo hili ni kwa vizazi na vizazi. Kama lilitendeka kwa Daudi, siku ya leo linatendeka kwako. Bwana anaenda kukupatia mtoto, Bwana anaenda kukufungulia malango kupitia kwa maombi haya, kupitia kwa ajili ya shukrani. Bwana ametenda. Hata na wewe unayenitazama ukiwa nyumbani, piga magoti hapo nyumbani kwako, mshukuru Bwana kwa machozi, mwambie Bwana ni asante. Amekukinga na ajali, amekukinga na watesi, amekukinga na mabaya waliokuwa wamekufunga. Kupitia kwa shukrani, Bwana anafungua maisha yako. Maana neno la Bwana linasema, Lea alipoona, Mungu alipoona Lea anachukiwa, amekataliwa, alifungua tumbo lake. Hilo ni neno la Bwana. Bwana kufungue siku ya leo. Bwana afungue uzazi wako. Bwana afungue maisha yako. Bwana afungue afya yako. Bwana afungue malango yako. Ajabu, wewe Ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, enzi tunakuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Luka 17 mstari ule wa 17 hadi 18, hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? Mstari wa 18 Biblia inasema hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Halafu akamwambia mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya. Haleluya! Inua mikono yako nikuombee sasa, ili Bwana akaweze kwenda kukutenda mema, maana anaenda kukuponya 100%. Haleluya! Anaenda kuponya mashamba yenu, anaenda kuponya kazi ya mikono yenu, anaenda kuponya huduma zenu, anaenda kuponya, haleluya, chochote kile ambacho moyo wako ulikuwa unatamani, maana Bwana tayari ameweza kukumiminia mafuta kichwani pako. Unaenda kubarikiwa, unaenda kushangazwa na Bwana. Waliokukataa wanaenda kushangaa, maana Bwana amefungua malango. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, uliona kilio cha Lea, uliona kilio cha Daudi, uliona kilio cha Daudi, uliona kilio cha wale wakoma wanne, uliona kilio cha yule Msamaria. Na Bwana, siku ya leo nimerudi katika madhabahu yako. Nilikuomba siku 21, na siku ya leo Bwana nimekuja kumimina shukrani zangu katika madhabahuni mwako, kama vile ulivyowaambia wale wenye ukoma wakumi waende wakajionyeshe kwa makuhani, lakini wale 9 walienda kwa nyumba zao. Lakini mimi Msamaria, siku ya leo nimekuja, nimepiga magoti, nimekulilia nikisema ni asante Bwana, fanya sawasawa na neno lako vile ulivyoponya huyu Samaria. Na Baba, katika jina la Yesu ninaleta maisha ya watoto hawa. Ni wewe ndiye uliweza kumponya yule Msamaria, maana ulimtangazia uzima tele. Nami siku ya leo, kama vile ulivyowatuma kwa kuhani, nimesimama katika haya madhabahu, maana Lea aliweza kuzaa kuhani na akaweza kuzaa sifa, yaani mtumishi wako Yuda, na shukurani. Siku ya leo Baba, ninabariki maisha watoto hawa, ninabariki kazi ya mikono yao, ninabariki afya zao, ninabariki nyumba zao. Baba yangu, siku ya leo tukiwa siku ya 21 ya maombi haya Jehova Nisi, kila maroho za magonjwa ndani ya miili yao ninakemea, nguvu za giza ninakemea, laana ninakemea, toka kwa maisha yao, toka kwa maisha yao, toka kwa nyumba zao. Siku ya leo ninakemea kila majini yanayofanya mapenzi kinyume na maisha ya watoto hawa.
Siku ya leo ninaitisha moto. Baba, leta moto. Choma Yesu. Jehova Nisi, kuna wale walinenewa mabaya, yakafanyika ukuta, yakafanyika malango. Hayo maneno ninavunja, ninavunja kwa moto wa Yesu, ninavunja kila laana, ninakemea uchawi na uganga, ninakemea majini, ninakemea ufukara, ninakemea magonjwa yasiyoisha ndani ya mwili. Siku ya leo ninakemea, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa maisha yao, toka roho ya ufukara, toka roho ya umasikini, toka roho ya madeni. Ninawabariki siku ya leo. Baba yangu, ninawabariki. Mkono wangu ni mfano, ninakubariki. Inuka, ninakubariki, ninakubariki siku ya leo, ninakubariki mtumishi wa Mungu, nenda na baraka za Bwana. Bwana kutie nguvu. Ninakubariki siku ya leo. Pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea kwa jina la Yesu. Ninatangaza baraka juu ya maisha yako, pokea, pokea. Ninatangaza uzima kuanzia utosi wa kichwa chako hadi nyaa ya miguu yako. Pokea uzima, pokea baraka za Bwana, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Ninatangaza baraka juu ya maisha yako, pokea baraka za Bwana. Ninakubariki binti yangu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Ninakubariki mtumishi wa Mungu, pokea baraka za Bwana, pokea katika jina la Yesu, uende mbali kwa jina la Yesu, pokea baraka, pokea kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa ikuachilie siku ya leo. Ninakubariki, ninakubariki mtumishi wa Mungu, kila mikatale ninavunja, pokea baraka za Bwana, pokea mtumishi wa Mungu, Bwana kutende mema. Kila roho za mauti ninavunja kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea, pokea kibali cha Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea baraka za Bwana, pokea. Ninakubariki, pokea baraka za Bwana, pokea, pokea. Ninakubariki, pokea baraka za Bwana, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ninavunja hii roho ikuachilie kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana na kibali cha Bwana. Ninavunja kila laana, ninakutenganisha na kila mabaya. Pokea baraka za Bwana siku ya leo, na urejesho uwe juu ya maisha yako. Kila magonjwa ya kuachilie kwa jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai, ninakubariki. Kila mabaya ninavunja kwa jina la Yesu, sikuachilie. Pokea baraka za Bwana, pokea kibali. Roho ya mauti ninaivunja, pokea kibali kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akutetee pamoja na nyumba yako. Ninakubariki binti yangu siku ya leo, pokea baraka za Bwana. Ninakuombea uzima na kibali, kila nira ninaivunja kwa moto wa Yesu, na ninatakasa Hiyo miguu kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, ninakutangazia uzima na kibali juu ya maisha yako. Pokea, pokea uzima kwa jina la Yesu. Bwana kupeleke mbali. Pokea uzima wa Bwana. Bwana akutetee na kutende mema. Ninakuombea baraka za Bwana siku ya leo. Pokea kwa jina la Yesu. Ninakubariki mtumishi wa Mungu, hautalala tena. Pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu.
Asante, asante,
Pokea baraka za Bwana. Bwana kuinue na kutenda mema kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Bwana kutende mema. Pokea na uende mbali. Pokea baraka za Bwana. Bwana akulinde na kutetee kwa jina la Yesu. Watoto,
asante.
asante, wewe ni mwema. Asante, asante. Ninakubariki, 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 ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Ninawabariki siku ya leo. Ninakubariki, ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninawabariki watoto hawa kwa jina la Yesu. Ninakubariki, ninakubariki, ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninawabariki watoto hawa, ninawabariki kwa jina la Yesu. Pokea baraka. Ninakubariki, ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninakubariki, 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 ninakubariki. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inua sadaka yako na fungu la kumi. Inua, inua, inua sadaka yako iliyo nzuri pamoja na fungu la kumi ili tukaweze kuomba. Na Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Wacha Zaburi 100 mstari wa 4 na wa 5 ukawe sehemu ya kanisa hili na watoto hawa walioingia katika nyumba yako. Angalia, tunakutolea sadaka za shukurani siku ya leo. Baba, ninaomba ukaweze kuyakubali na akawe manukato mbele ya kiti chako cha enzi. Baba yangu, tunakushukuru kwa ajili ya maombi ya siku 21. Baba yangu, pokea sifa na utukufu na adhama zote zikurudie wewe. Wanaotoa fungu la kumi, ni wewe ndiye uliyesema utamkemea yule mlaji. Baba, wacha ukamkemee yule mlaji na ukaweke hazina zao ukaziwekee ulinzi, na Baba ukafungue madirisha ya mbinguni ili Bwana wakazidi kubarikiwa. Hata wale wanatoa Bwana, ninaombea ukabariki na ukaweke ulinzi pia katika maisha yao. Kwa jina la Yesu nimeomba, hata nimeweza kupata kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tuweze kutoa kwa moyo mweupe, tuweze kutoa tunapoenda kutangaza matangazo. Sadaka ile ya kuombea taifa ninaenda kuichukua sasa hivi, usiweke kwa hilo sanduku la sadaka, naenda kuitisha ninaposoma maandiko. Asante.
Wanaotoa fungu la kumi utasimama, utasimama uweze kupokea
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
neema ya Bwana.
Uko mwema, uko mwema, uko mwema Yesu, uko mwema.
Wema wa Bwana na fadhili zake ziambatane nawe. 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 Wema wa Bwana na fadhili zake ziambatane nawe.
Uko mwema, hakuna wa kufanana nawe. Uko mwema.
Makofi kwa ajili ya waimbaji. Makofi, makofi. Ninakusihi katika jina la Yesu, tayarisha hiyo sadaka.